Fi hali al-ajaz, katika hali ya kushindwa kuiondoa najisi, au dharari, au huenda ikasababisha madhara, min izalati najasati, katika kuiondoa ile najisi, fa innahu yusalli biha, hakika mtu huyo ataswali akiwa na najisi yake. Wala yuidu salata, na wala hatoirudia swala. Alo, mwanielewa eh? Mfano Sheikh, mfano mtu una jipu, tunafahamu jipu bilughati alarabiyati yusamma duhmalun, jipu lile, sijui kwa lugha yenu ya Kiborana mnahitaje. Mtu anafura ndani kunatengenezeka usaha pamoja na damu, linaitwa ndio maana yake. Ushaona sasa lile jipu kwa mfano umekwenda ukalitoboa, baada ya kulitoboa ukatoa ule uchafu, baada ya kuhakikisha ule uchafu umetoka, wewe mwenyewe ukaja zako msikitini kwa ajili ya kuitekeleza ibada ya nini? Ya swala. Ukija ukitaamaki ukiwa kwenye swala, waendelea na ile swala, lile jipu linamwaga nini? Linamwaga pengine damdamu, lazima kuna ile damudamu ya mwisho mwisho itakuwa inafanya nini? Inatoka. Sasa ukiangalia hii damu huwezi kuisafisha pale, wewe watakiwa uswali na swala yako itakubalika. Ukitoka nenda kasafishe vizuri. Alo, tuelewana Kiswahili? Isikusababishie wewe kuvunja swala ukawa una wasiwasi, imekuwaje tena? Wewe maliza swala yako, ukishamaliza swala yako habari imeisha. Ndio hapa anasema ya kwamba wala yuidu salata, na wala hatoirudia swala. Wa hadha madhhabu alhanafiya, haya ni madhhabu ya nani? Abi Hanifa. Wa huwa riwayatun inda alhanabila, pia ni riwaya kwa upande wa Imami Ahmad. Wakhtarahu Ibn Qudama, kauli hii pia ameichagua mwanachuoni Ibn Qudama, wa Ibn Taymiya na Ibn Taymiya, wa Ibn Baz na mwanachuoni Ibn Baz, wa Ibn Uthaymin. Nenda kwenye kitabu Hashiyatu Ad-Dusuqi, majina ya vitabu hayo mazito kama nini. Kitabu nambari 1 ukurasa ni wa 217. Wa fil ikhtiyari li ta'lili al-Mukhtari libni Maududi al-Mawsili, kitabu nambari 1 ukurasa ni wa 46. Wa fil insafi lilmardawi, kitabu nambari 1 ukurasa ni wa 324. Al-adilla, tuangalie dalili sasa. Awalan minas sunna, kwanza tuangalie kupitia mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Huraira radhi za Mwenyezi Mungu zimwende yeye, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam qal, hakika ya Mtume Muhammad rehma na amani zimshukia amesema, dauni ma taraktukum, niacheni mimi mtume wenu na yale ambayo nimewaachieni nyinyi. Yani maana yake masahaba zangu na umma wangu, ridhikeni na yale ambayo mimi nimewafundisheni nyinyi. Alo, tuelewane Kiswahili hapo. Innama halaka man kana qablakum, hakika si vinginevyo wameangamia umma na watu waliokuwa kabla yenu nyinyi ummati Muhammadi, bisualihim, kwa maswali yao mengi, wakhtilafihim ala anbiyaihim, na kutofautiana na wale manabii wao. Alo, tumeelewana vizuri eh? Mtume anasema fa idha nahaitukum an shay'in fajtanibuhu, nikiwakatazeni kitu basi jitengeni na jiepusheni na hicho kitu. Wa idha amartukum bi amrin fatu minhu mastata'tum, na nikiwaamrisheni mlifanye jambo lifanyeni kadiri ya uwezo wenu mtakavyoweza kulifanya hilo jambo. Lakini leo kuna watu watauliza maswali mengi kutokamana na hilo jambo. Sasa sawa ustadhi, lakini waonaje sasa lile jipu lishatoka damu na ile damu imeingia kwenye nguo, na nguo sasa uoni itakuwa imenajisika hapo, itakuwaje sasa? Huo ni maswali ambayo atajitokeza hayo. Ridhikeni na yale ambayo kwamba Mtume amewafundisheni.
Akiwaambia fanyeni hili fanyeni, akiwaambia acheni hili acheni. Yaani kuna mtu wakati mwingine hujipa uzito mambo mengi kwa maswali mengi anayojiuliza. We ridhika na utosheke na lile lile, habari imefanya nini? Imeisha shekhe. Rawahu al-Bukhari, hadithi imepokana Imamu al-Bukhari kwa nambari 7288, Muslim kaipokea kwa nambari 1337. Thania, tukiangalia dalili ya upande wa pili, anna izalata najasati ani thawb, hakika jambo la kuondoa najisi katika ile nguo ulovaa, walbadani, pamoja na ule mwili wako, walmakani, na ile sehemu unayoswalia, shartun lisihhati salati, ni sharti ya kukubalika swala, lakini inda alqudrati, ni pindi mtu atakapokuwa na uwezo wa kusalimika na ile najisi. Alo, umenielewa hapo? Fataskutu inda alajazi, hii itaanguka moja kwa moja mtu atakaposhindwa. Kasuturati, kama mfano mtu mathalan lile vazi la kuswalia amekosa, yupo uchi, atafanyaje? Alo, mwanielewa Kiswahili lakini hapo? Nguo huna shekhe. Sasa usije ukaniambia ustadhi, inakuwaje mtu nguo hana? Kuna bwana mmoja wakati mmoja alinipigia story, walikuwa wanasafiri. Wakati wanasafiri basi lao likavamiwa. Baada ya kuvamiwa lile basi, wakaporwa kila kitu na wakavuliwa na nguo, wakabaki uchi watu wote, wanawake na wanaume wote wako uchi denye denye. Sasa jalia wakati wa swala umefika. Ina maana inakulazimu lazima utafute nguo ndio uvae uswali, na wakati unaisha. Unatakiwa uswali ukiwa upo uchi. Hiyo ni darasa iko mbele, lakini natoa faida ya jamaa, ni darasa tutakuja kuifahamisha zaidi. Mathalan, ikiwa watu ni wengi na wanahitaji kuswali salatul jamaa na wakiwa wapo uchi, wanaswali vipi? Na lazima kuwe na imamu, hawezi kuswali vipi? Je, imamu atasogea mbele kule akirukuu na akisujudu watu wanaona? Ndo maana yake hiyo, ama inakuwaje sasa? Sasa hapa swala itakavyoswaliwa, imamu atakuwa katikati ya wenzake ambao wapo uchi. Yaani ni kama mfano vile swala inavyoswaliwa ya wanawake. Wanawake imamu wao anakuwa katikati yao. Kwa hiyo ina maana wale watu ambao wako uchi wataswalishwa na imamu wao, lakini imamu ataswalisha akiwa katikati yao. Yaani hakuna mtu ambaye yuko nyuma wala ambaye yuko mbele. Kwa hiyo moja kwa moja hapo ina maana watu hawaonani. Wewe ukizama hivi katika kuswali waona vyombo vyako, huoni vyombo vya mwenzako. Labda uembea uangalie mwenzangu kabeba mzigo gani, na itakuwa ni makosa. Si kama tuelewana vizuri ya jamaa? Kwa hiyo wakati mwingine mtu anakuwa ameshindwa kupata lile vazi la kuswalia, atafanya nini sasa? Ataswali akiwa uchi, jaiz, inafaa kisheria, kwa sababu huo ndio uwezo aliokuwa nao, ameshindwa kupata nini? Kulipata lile vazi. Ndiyo hapa narudia tena hii kauli, anna izalata najasati, hakika jambo la kuondoa najisi, ani thaubi, katika vazi mtu alilolivaa, walbadani, na mwili wake, walmakani, na sehemu anayotakiwa kuitekeleza ibada yake, shartun lisihhati sala, hii ni sharti ya kuswihi ile swala, inda alqudrati, lakini ikiwa kuna uwezekano wa kuweza kulifanya hilo jambo. Fataskutu inda alajaz, hukumu hiyo itaanguka pindi mtu atakaposhindwa kulitekeleza hilo jambo. Kasutra, ni kama mfano wa hilo vazi sasa umelikosa na wewe atakiwa uswali, sitabidi uswali ukiwa uchi, lakini huwezi kuinuka usiku ukajisikia tuacha ni swali denye denye, huyu si ni mke wangu bwana, kuna shida gani? Joto jingi, wacha ni swali nikiwa ndo maana yake. Hii ni makosa kisheria. Nenda kwenye kitabu Albanayatu Lilaini Kitabu nambari 2 ukurasa ni wa 134. Nenda kwenye kitabu Al-Kafi libni Abdul Barr, kitabu nambari 1 ukurasa ni wa 221. Thalithan, tunakwenda dalili ya tatu ya jamaa, qiyasan ala almaridhi alajizi. Huyu atakisiwa ni kama mfano wa yule mtu ambaye aliyekuwa mgonjwa ambaye ameshindwa an baadhi al-arkani, kuzitekeleza baadhi ya nguzo. Swala unatakiwa uiswali ikiwa umesimama, hiyo ndiyo sheria na ni nguzo, tuelewana vizuri. Lakini inapokuwa wewe ni mgonjwa hauwezi kusimama, itabidi ufanye nini? Antusallia qaidan, uswali hali ya kuwa umekaa. Ikiwa maradhi yako ni mazito, unashindwa kuswali hali ya kuwa umekaa, itabidi uswali hali ya kuwa umefanya nini? Murtajian, umelala ubavu. Sasa hukumu ya yule aliyeshindwa kuiondoa najisi ni kama mfano wa huyo ambaye kwamba ni mgonjwa ameshindwa kutekeleza baadhi ya nguzo. Mfano, kuna mtu anaweza kusimama katika kuswali, nguzo hiyo ameiweza, na kurukuu ameweza, lakini swala la kwenda kusujudu hawezi, kwa sababu labda anaumwa na kichwa sana. Kadiri anavyokwenda chini anahisi kama kile kichwa kinafanya nini, kinashuka, anakiacha chini. Sheria haimbani yeye, lazima akiweke kichwa chini pale pale alipokuwa amerukuu awali. Sasa kwenda katika kusujudu atazidisha kidogo tu zaidi ya pale aliporukuu, akionyesha ya kwamba hapa niko kwenye sijida, tofauti na nilivyokuwa rukuu mwanzo. Halo, tumeelewana Kiswahili eh? Naam. Nenda kwenye kitabu Al-Majmuu Lin-Nawawi, kitabu nambari 3, kurasa ni wa 155.